Hakuna vita vya masaa mawili, yasema Iran ikiapa kutoa jibu la haraka kwa uchokozi wa Marekani au Israeli. Jeshi la Iran limetoa onyo kali kwamba kitendo chochote kipya cha uchokozi dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu kitakabiliwa na jibu kali na la haraka, likisisitiza kwamba uzoefu na tajriba ya vita vya Juni vimebadilisha kimsingi mwelekeo wa kijeshi wa Iran na kanuni zake za makabiliano. Akizungumza kwenye kipindi cha television cha kuelekea upeo wa Palestina, To the Horizon of Palestine, msemaji wa jeshi Brigadier Jenerali Mohammed Akraminia amesema vikosi vya ulinzi vya Iran sasa vinafanya kazi chini ya maagizo yaliyokwisha bainishwa wazi, ambayo hayatoi fursa ya uchelewaji ikiwa adui atarudia kufanya makosa ya mahesabu. Ikiwa adui atachukua hatua nyingine ya kijinga na kufanya makosa kimahesabu, tutatoa jibu papo hapo na wakati huo huo, ameeleza Akraminia. Msemaji wa jeshi amekumbusha kuwa Trump aliitaka Iran isalimu amri wakati wa vita vya siku 12, lakini mara akachukua hatua haraka ya kusimamisha uchokozi baada ya kukabiliwa na nguvu ya uzuiaji hujuma ya Iran. Anasema Trump alitaka Iran isalimu amri, lakini baada ya siku chache alihangaika kusimamisha vita, ameeleza msemaji wa jeshi na kuongeza kwamba katika vita hivyo vikosi vya ulinzi vilionyesha uwezo wao wa kuzuia hujuma na tukaulazimisha utawala wa Kizayuni kusitisha vita. Ameonya pia dhidi ya kujengeka dhana yoyote huko mpya huko Washington kwamba mara hii litafanywa shambulio dogo au la kiishara na kuhitimishwa haraka. Hii si scenario ambapo rais wa Marekani ataamuru kufanywa operation kisha masaa mawili baadaye atuma ujumbe kwenye Twitter kwamba kila kitu kimemalizika. Ameonya msemaji wa jeshi na kusisitiza aina hiyo ya mawazo ni ndoto tu. Shambulio kama hilo litawashi wa moto ambao utagubika eneo lote la Asia Magharibi. Akraminia ametamka bayana kwamba wigo wa kijiografia wa makabiliano yoyote yajayo hautakuwa na mpaka. Vilevile, kamanda wa zamani wa mitambo ya ulinzi wa anga wa utawala wa Israeli ameielezea Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ni moja madola makuu duniani kwa upande wa masuala ya anga na ulimwengu wa makombora, na akasema kwamba Teheran itailenga Tel Aviv iwapo kutakuwa na shambulio lolote litakalofanywa na Marekani dhidi yake. Gazeti la Kizayuni la Maariv limemnukuu Brigedia Jenerali Zvika Haimovich, kamanda wa zamani wa mitambo ya ulinzi wa anga ya Israeli, akithibitisha kuongezeka uwezo wa kijeshi wa Iran katika miezi ya karibuni na kueleza ukweli wa mambo umezidi kuwa tata mno kwa sababu katika uga huu hatuko peke yetu. Kuna upande mwingine pia, na mimi kimsingi ningependekeza kuwa haifai kuwadogosha maadui zetu, hususan katika ulimwengu wa makombora na anga za mbali. Katika ulimwengu huu wa Iran ni aina mojawapo ya madola makuu. Akielezea jinsi Iran ilivyojikita kwenye uzalishaji wa makombora, Jenerali Haimovich amesema baada ya vita wao waligundua kwamba kama kitu adhirifu na chenye ufanisi basi kitakuwa ni makombora. Kwa hivyo walirudi kwenye uundaji wa makombora, wana makombora yanayolenga shabaha kiusahihi. Kuhusu uwezo wa makombora wa Iran, Haimovich ameongeza kwa kusema kulikuwa na idadi kubwa makombora kabla ya vita na yako pia leo hii. Jenerali huyo wa zamani wa jeshi la utawala wa Kizayuni ameendelea kueleza changamoto kuu ni kukabiliana na kiwango hiki kikubwa. Kwa hivyo mimi nadhania tulichokiona mwezi Juni kwa upande wa kiwango kinaweza kurudiwa tena kwa kiwango sawa na kile. Lakini katibu mkuu wa kundi la kupambana na ugaidi la harakati la Al-Nujaba la Iraq amewaonya vikali maadui wa Iran kuhusu matokeo mabaya ya uchokozi wowote mpya ambao wanaweza kufanya dhidi ya jamhuri hiyo. Mtandao wa Al-Ahed wa Lebanon umemnukuu Sheikh Akram Al-Kaabi akisema hayo na kueleza kwamba uchokozi wowote mpya wa kijeshi wa Marekani na Israeli dhidi ya Iran utapanua wigo wa makabiliano katika eneo la Asia Magharibi, akisisitiza kwamba ikiwa vita vitaanza, upande utakaovianzisha hautaweza kuvimaliza. Kwingineko, watumiaji wa mitandao ya kijamii wamekosoa vitisho vya kijeshi vya mara kwa mara vya Rais wa Marekani Donald Trump dhidi ya Iran, ambapo hivi karibuni alitishia Iran kwa kisingizio cha miradi ya nyuklia ya nchi hiyo. Wamesema kuwa Israeli inaiburuta Washington katika vita vingine kwa niaba ya serikali ya Tel Aviv. Katika chapisho alilolituma kwenye mtandao wa Truth Social Jumatano, Donald Trump alisema kuwa muda unayoyoma kufikia mapatano kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran na kutahadharisha kuwa shambulio lijalo litakuwa baya zaidi kuliko lile lililofanywa katika msimu wa joto uliopita, wakati jeshi la Marekani liliposhambulia vituo vitatu vya nyuklia vya Iran sambamba na mashambulizi ya Israeli dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu. Trump aliandika, msafara wa meli zinazoongozwa na manuari ya USS Abraham Lincoln ni mkubwa kuliko ule uliotumwa Venezuela kabla tu ya nchi hiyo kushambuliwa kijeshi, hatua iliyopelekea kutekwa nyara Rais Nicolas Maduro mapema mwezi huu. Trump amekuwa akitoa vitisho vya kuishambulia kijeshi Iran baada ya maandamano ya hivi karibuni kuhusu masuala ya uchumi. Maandamano hayo ya wananchi yalitekwa nyara na mamluki na magaidi waliokuwa na silaha wenye uhusiano na mataifa ya kigeni. Gerard Selent, mtabiri mtajika wa masuala mbalimbali Marekani, ameandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa X kwamba Trump ataitumbukiza Marekani kwenye vita na Iran kwa lengo la kupotosha umma kuhusu hali mbaya inayoisumbua Marekani. Aliongeza kuandika, ni rahisi, Trump ameshindwa. Naye Luteni Kanali Daniel Davis, veterani wa vita, amesema kuwa jeshi la Marekani liko mikononi mwa Benjamin Netanyahu. Waziri mkuu wa Israeli ametahadharisha kuwa wachochezi wa vita kama Netanyahu na waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo wanaiburuta Marekani kwenye janga. Cenk Uygur, mkurugenzi wa mtandao wa TYT wa Marekani, kwa upande wake amesema kuwa Israeli inabeba dhima kwa Marekani yeyote atakayepoteza maisha kufuatia uvamizi wowote wa kijeshi utakaoanzishwa na Marekani dhidi ya Iran. Wakati huo huo, mwandishi wa habari wa Uingereza aliyeshinda tuzo ya uandishi wa habari Afshin Rattansi ameorodhesha matamshi ya wachambuzi waliosema Israeli inataka vita kati ya Iran na Wamarekani. Lakini wakati huo huo, jeshi la ulinzi wa mapinduzi ya Kiislamu limesema Iran ndiyo inayoshikilia mpini na nafasi ya juu katika kuamua hatima ya vita vyovyote tarajiwa, ikisisitiza kwamba kutuma mashinikizo ya kijeshi dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu hakujazaa matunda. Msemaji wa IRGC Brigadier Jenerali Ali Mohamed Naini amesema hayo akiashiria uzoefu wa vita vya siku 12 vilivyoanzishwa na utawala wa Israeli na Marekani dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu mwezi Juni 2025 ulioonyesha kwamba chaguo la kijeshi dhidi ya Iran limeshindwa. Na ndege 1000 zisizo na rubani za kimkakati zimejiunga na vikosi vinne vya jeshi kwa amri ya Meja Jenerali Amir Hatam, kamanda mkuu wa jeshi la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Ndege hizo 1000 zisizo na rubani za kimkakati ambazo zimejiunga na vikosi vya mapigano vya jeshi kwa amri ya Meja Jenerali Amir Hatam zimetengenezwa na wataalamu wa jeshi kwa ushirikiano na Wizara ya Ulinzi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kulingana na vitisho vipya na uzoefu wa vita vya siku 12, ndege hizo zimeundwa katika kategoria za uharibifu, mashambulizi, upelelezi na vita vya kielektroniki ili kuharibu shabaha maalum thabiti na za kuhamahama baharini, angani na nchi kavu. Baada ya kutoa agizo la kuunganishwa ndege zisizo na vikosi vya jeshi, Meja Jenerali Amir Hatam, kamanda mkuu wa jeshi la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, amesema sambamba na vitisho vilivyo mbele, miongoni mwa ajenda za jeshi ni kudumisha na kuimarisha faida za kimkakati kwa mapigano ya haraka na kutoa jibu kali kwa uvamizi na uchokozi wa aina yoyote. Ila waziri wa mambo ya nje wa Iran Said Abbas Araghchi ameandika kwenye chaneli yake ya X akijibu vitisho vya hivi karibuni vya Rais Donald Trump wa Marekani kwamba vikosi vyetu vya jeshi vimeshikilia kitufe cha kufyatua risasi na viko tayari kujibu haraka na kwa kina uchokozi wowote dhidi ya ardhi, anga na maji ya nchi hii. Said Abbas ameongeza kuwa masomo muhimu tuliyojifunza kutokana na vita vya siku 12 yametupa uwezo wa kujibu kwa nguvu, kasi na shadidi zaidi. Shukran kwa Baba Ukivita ni Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.